Tanzania ni nchi ambayo inaundwa na makabila zaidi ya 125 yenye mila, tamaduni na desturi tofauti tofauti, wakiwemo Wanyaturu ambao wanapatikana katika mkoa wa Singida, Wasukuma kule Mwanza, Wamasai huko Arusha, Wachaga Kilimanjaro, Wazaramo kule Dar es Salaam na makabila mengineyo. Mkoa wa Iringa, moja ya kabila kubwa na lenye asili ni kabila la Wahehe, licha ya kuwa na makabila mengine kama vile Wabena na Wakinga.
Kabila la Wahehe ni moja ya kabila mojawapo linalopatikana katika mkoa wa Iringa na ni ndani ya makabila karibia 125 ya Wabantu, lakini Wabantu hao wamegawanyika katika makundi mbalimbali, ila Wahehe wanapatikana hapa Iringa. Na Iringa yenyewe ndo hapa tulipo leo, sio kule mjini tunakokufahamu. Na Iringa ina makabila tofauti tofauti, lakini Wahehe ndo maarufu ndani ya kabila hili. Wahehe wametokana na ishara ya hehe kutoka kwa Mzee Mwinyigumba, ambao neno hilo ndio lilitupa neno Wahehe, lakini kabla ya hapo walijulikana kwa jina la Wanyalukolo. Na Wanyalukolo hao ndo hao tunaowaona leo hapa kwenye mazingira yetu ya kijiji cha Kalenga, ambapo ndo ulikuwa mji mkuu alioishi Bwana Mkwawa. Na tukisema Kalenga tunamaanisha sehemu yenye maji mengi, na mji huu ndo Mkwawa aliishi hapa.
Leo hii Wahehe wanaendelea kuwa kabila lenye nguvu na lenye kujitambua nchini Tanzania. Wanafanya kazi katika nyanja mbalimbali za maisha ikiwa ni pamoja na siasa, biashara na elimu. Pia utamaduni wao unajulikana kwa ngoma, nyimbo na mila zao ambazo zimekuwa ni sehemu muhimu ya urithi wa kitamaduni wa Tanzania. Tamaduni hizi zimekuwa na umuhimu katika jamii hii ya Kihehe, ambapo kila mwaka Juni 17 wamekuwa na utaratibu wa kumuenzi aliyekuwa kiongozi wa kabila hilo, yaani Mtwa Mkwawa, na kifo chake kilikuwa ni matokeo ya mapambano dhidi ya ukoloni wa Wajerumani mwaka 1898.
Sasa kwa siku ya leo, leo ni siku ya kumbukumbu ya kumwenzi Mtwa Mkwawa, Mkwavinyika Mwamwinga, mtu ambaye aliyepigana na koloni Wajerumani kupingana na ukoloni. Lakini kama sisi machifu tukiishi na wananchi wetu, tunaendelea kuwahimiza waendelee kufuatilia mila na desturi zao, hata kama zina kidogo zinaweza zikawa hawazielewi kwa sababu hawakuzipitia, kwa wazee wao walizipitia, na saizi kwao inaweza ikawa ni changamoto kidogo. Tunaendelea kuwaelimisha, kuwaonesha kuwa hivi vitu ni muhimu, kwa sababu kama matatizo haya yanayotokea katika jamii zetu yanaweza yasiwe kwa sababu ya sisi tu, ni kwa sababu ya kuto kufuata mila na desturi zetu, tunafuata za wenzetu huko mbele.
Shughuli niliyofanya hapa ya kupata milipuko kwa sisi Wahehe, hasa kwa serikali ya Mkwawa, maana yeye alikuwa ni kiongozi wa serikali, ameongoza serikali za aina mbili. Kwanza serikali ya kijeshi, alikuwa ni jemedari wa majeshi, alafu alikuwa ni sultani au chifu wa Wahehe kiraia. Hivyo basi katika kuwa mpambanaji aliyepambana na mzungu ambaye alikuja na silaha kali sana, mabomu, mizinga na kila kitu, akamshinda kwenye awamu ya pili ya kwanza Mjerumani, mpaka akakimbia na kuacha maiti za watu wake askari kama 190 hapa, akaenda kujipanga upya. Ile peke yake tunimuita shujaa kutoka wakati huo. Kwa hiyo kwa mtu kiongozi yeyote wa Wahehe anapokuwa amefariki, Mtu ambaye ni kiongozi mwenye mamlaka fulani, huwa tunapiga milipuko wakati wa kumzika na wakati wa kuadhimisha siku zake ambazo kama ni kuweka 40 na kufanya kile. Kwa hiyo milipuko kwa Mhehe ni kwamba yule mtu kiongozi anayefanyiwa mambo hayo pale ni kiongozi shujaa ambaye aidha alikuwa jumbe, alikuwa sub chifu au alikuwa chifu mwenyewe.
Kabila la Wahehe limekuwa likiaminika sana katika kuendelea kutunza na kutimiza zaidi vyakula vya asili karne na karne.
Umuhimu vya vyakula vya asili katika jamii, kwanza havina madhara, lakini pili, ukitumia vyakula vya asili una uwezo wa kuishi kwa muda mrefu tofauti na vyakula hivi vya kisasa.
Tanzania imebahatika kuwa na ardhi nzuri yenye rutuba ambayo hustawisha mazao ya aina mbalimbali kama vile mahindi, mpunga, maboga, mihogo, njugumawe, mtama na vyakula vingine vya jamii na nafaka na mboga mboga. Vyakula hivi ni lishe nzuri, lakini vimeanza kutoweka kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo mabadiliko ya tabia ya nchi na utandawazi, hali inayopelekea kuwa nadra kupikwa majumbani. Maisha ya zama hizi, hasa mjini, watu wengi hawatumii kabisa vyakula vya asili. Badala yake wanakula vyakula ambavyo si tu hatari kwa afya zao, bali hudhoofisha kinga ya miili yao, hivyo kuufanya mwili kuwa dhaifu, hata kujengewa mazingira ya kuweza kukumbwa na magonjwa mbalimbali. Miongoni mwa sababu zinazochangia kushuka kwa kinga ya mwili na ulaji wa vyakula visivyo sahihi ambavyo vinapatikana kwa wingi kila mahali, hasa sehemu za mjini. Miongoni mwa sababu zinazochangia kushuka kwa kinga ya mwili ni ulaji wa vyakula visivyo sahihi ambavyo vinapatikana kwa wingi kila mahali, hasa sehemu za mjini. Watanzania wametumbukia kwenye mtego wa kupenda sana vyakula na malighafi kutoka nje ya nchi. Hata hivyo, ni wachache sana wenye uwezo wa kuhakiki ubora na athari za bidhaa hizo kwa miili yao baada ya kuzitumia. Imekuwa kama kawaida kwa Watanzania kwenda dukani kununua bidhaa, na wanapoona kuwa zinatoka Tanzania, baadhi yao huchukua muda mrefu kufanya maamuzi ya kutumia bidhaa hiyo. Wataalamu wa lishe wanasema kuwa vyakula vinavyoletwa kutoka nje baadhi vinakuwa na madhara kwa afya ya mtumiaji kutokana na kemikali zinazotumika kuhifadhia vyakula hivyo kuwa havina ubora au vipo kibiashara zaidi kuliko kuzingatia afya ya mlaji, hata kusababisha madhara kwa mtumiaji. Kabila la Wahehe limekuwa likitumia vyakula vya asili ikiwemo mlenda. Mlenda hutumiwa kama moja ya mboga ya asili katika maisha yao ya kila siku. Mlenda ni majani ambayo huliwa kama mboga yenye kuleta afya na hupikwa na mchanganyiko wa mimea mbalimbali kama vile bamia, mboga za majani na karanga. Pia huliwa kwa ugali. Mlenda umekuwa na faida nyingi katika mwili wa binadamu, na moja ya faida hizo, kwa kuzingatia mchanganyiko wa majani ya maboga, ni kupunguza mwili, kuongeza protini pamoja na vitamini A na C.
Licha ya kabila hilo kudumisha mila na desturi zao kwa upande wa chakula, lakini pia wamekuwa wakicheza ngoma za asili kwa lengo la kuhamasisha katika shughuli fulani za kijamii kama vile kuelimisha, kuburudisha na hata kuonyana pia.
Asili ya ingoma isi ni kweli, ingoma isi sababu mkwavinyika isi tangi ihenzi iyo ava yetu amitava peviteka ikinu kifwe awa munu afwe vavembige kwa kutumila imangala isi au twaduvige na ing'ongo neka ipope vataka ing'ongo sio kibitabita setwivanga imangala asili yetu sekuta mukuto twivembe pyani imangala twikuta yetu vasi vatange ingolo iso na neka tukile nyele aka patule yetu Mkwawa uyo inani hisi wewe tukawa tukwendelesa utamaduni wa muyetu Mkwawa uyu alakini nakiduo nacho asili yetu peyendelela kwa kukuta ikivembu chetu tase lunofu umu yetu twatovige na sihute sabatatu twagitige ndauli twigoganga na kiduo isala sikava zile pamwisho, lakini mtakwebwa sala nda.
Ngoma za asili ni muziki na lugha pekee inayotumika kueleza utamaduni na historia ya nchi au kabila fulani. Tunatumia lugha ya ngoma za asili katika kueleza hali mbalimbali za maisha yetu kama vile huzuni, furaha, mapenzi, faraja, vitisho, shukrani na ushindi. Kabila la Wahehe ambalo linapatikana mkoani Iringa ni miongoni mwa makabila maarufu nchini Tanzania ambayo halipo nyuma katika suala zima la kuenzi mila na tamaduni zake hasa katika ngoma ya asili. Ngoma ya asili ya Wahehe inayofahamika kwa jina la Mangala ni ngoma ambayo inatambulisha jamii hiyo katika suala la mila, tamaduni, desturi na miiko yao. Kwa upande wa ngoma la kabila la Wahehe huchezwa kwa kufunga kengele Na njuga mangala miguuni huku wakicheza kwa kumzunguka mpiga ngoma wao. Ngoma hii nzuri na yenye mvuto wake wa pekee huchezwa wakati wa kufanya tambiko pamoja na siku ya kugawa vyombo vya marehemu, na endapo marehemu ameacha watoto, familia ile huamini watatunzwa pasipo kushindwa. Avana vakiva nunzaa sivandema, yaani watoto yatima nitawatunza hawatanishinda, ni sehemu ya wimbo anaoimbiwa marehemu aliyeacha watoto. Lakini pia kabila hili la Wahehe hucheza ngoma yao ya asili katika ibada zao, kwani lipo mstari wa mbele katika suala la imani, ambapo huomba baraka toka kwa Mwenyezi Mungu ili kuweza kutatuliwa matatizo mbalimbali na kuomba neema na msamaha. Ngoma za Kihehe sio burudani tu kama tulivyozoea, bali huambatana na mafundisho, burudani na elimu kwa vijana chipukizi. Zaidi ya yote, ngoma ya asili ya kabila la Wahehe huelimisha jamii dhidi ya imani potofu, hutoa funzo kwa jamii ya kuachana na imani ambazo zimepitwa na wakati ikiwemo ushirikina. Huimba nyimbo zao kuwakanya wachawi kuachana na imani zao za kishirikina, lakini pia kuwataka wanajamii kumrudia Mungu wao ili waweze kuwa salama dhidi ya imani za kishirikina. Nyimbo za Wahehe huonyesha Mungu ndiyo chanzo cha mambo yote, pasipo kujali ni Mungu gani unayemtaja. Kwa kufuata mila na desturi za kabila hilo, kumekuwa na mitazamo mingi baina ya watu wa kabila hili la Wahehe, kati ya wale wanaoishi mjini na wale wanaoishi vijijini, kwani kumekuwa na upotoshaji mkubwa dhidi ya ngoma hizi za asili, na baadhi yao wamekuwa wakisaliti mila na desturi, hasa kucheza ngoma za kiasili wakiamini kufanya hivyo ni kujifungamanisha na imani za kishirikina. Lakini sote leo tunaona umuhimu wa ngoma hizi katika kutoa elimu kubwa kwa jamii dhidi ya imani za kishirikina, lakini zaidi ya yote kuburudisha jamii wakati wa sherehe pamoja na ibada.
Ukweli usiopingika kwa kabila hili la Kihehe kuwa ni la tofauti na lenye historia zilizo nzuri na zenye kuvutia, huku hayo yote yakichagizwa na watu wenye upendo, umoja na mshikamano.
Mimi ndo nisicheze. Anakuja kushuti ni nani? Jaza. Njoo shoot. Na mimi nahitaji amini kayarudi bwana. Mimi ndo nataka kucheza.
Nani akacheze?
Kama kati sasa kujazia.
Huyu hapa huyu yuko vizuri sana.
Eh?
Yule kata ni kali huyo.
Yaani mmoja anaweza kutumia kwenye kufunga, mmoja akatumia kwenye